Njenje, niambie unavyojisikia.
Hapa nilipo sioni chochote, nasikia kichwa kinaniuma sana.
Yaani bwana umezingua kinoma. Mimi nilikwambia usiguse. Ah, wewe umefuata nini sasa kwenye ile begi? Nini ulichokifuata hapa kwenye begi?
Huu sio muda wa kuanza kulaumiana. Naomba nifike nyumbani.
Sawa. Ila sijui kama tutatoka hapa. Maana mimi sikumbuki njia yoyote ile, sikumbuki chochote kuhusu njia.
Sengo, omba msaada lakini hapa tutoke.
Kaka. Vipi kaka? Karibu tena. Ulikuwa unamuulizia Sengo?
Toka nilivyoondoka hapa, umebahatika kumuona akirudi?
Ndiyo, alirudi na nilimpa taarifa zako.
Alikuwa amebeba nini?
Hakuwa na chochote. Alikuja yeye kama yeye.
Leo umebahatika kumuona?
Hapana. Tangu nimuone ile siku sijamuona tena. Vipi kwani?
Kama utabahatika kumuona tena, mwambie namtafuta.
Kwani Sengo ni nani yako hadi mnatafutana hivyo? Unataka kuniambia hata namba zake hauna?
Una uhakika nazo taarifa?
Ndiyo, na inawezekana hilo zoezi litakuwa limefanyika jana. Na kama hawajalifanya jana, basi wanaweza kulifanya leo.
Nitalifanyia kazi. Na vipi kuhusu Msonge? Ameufunga pale nyumbani kwake?
Hapana, hajafanya hivyo. Na inavyoonekana anataka kabisa kujitoa kwenye ile agano.
Hilo halitawezekana ikiwa awali alikubali. Una jambo moja unatakiwa kulifanya, ila kwa siri kubwa sana.
Lipi hilo? Na linatakiwa kufanyika lini?
Utakaporudi mjini.
Mambo vipi dogo? Ah, tumepatwa na shida kidogo. Hapo unavyomuona ndugu yangu haoni. Na sisi ni wageni maeneo haya. Vipi unaweza kutuelekeza njia ya kuelekea mjini?
Nini kimemkuta? Na mlikuwa wapi?
Hata sijui nini kimemkuta. Yaani hapa alipo haoni na anapata maumivu makali kinoma.
Sasa kwa nini mnataka kuwahi kurudi mjini ikiwa yupo kwenye hali mbaya?
Sasa unadhani sisi tunafanya nini ikiwa sisi ni wageni hapa?
Nataka kuwasaidia.
Msaada upi huo? Mimi nadhani msaada wa kwanza ingekuwa wewe kutuelekeza njia ya kuelekea mjini. Alafu hivyo vingine vitafuata. Mdogo wangu, naomba msaada wako. Walau tupate tu njia. Njia tu mdogo wangu, tuelekeze tunakuomba.
Nifuateni.
Dada. Dada. Samahani. Nilikuwa nahitaji msaada.
Bila samani.
Wewe ni mwenyeji kwenye mitaa hii?
Ndiyo, nimezaliwa hapa hapa.
Kuna kijana mmoja nilikuwa namuulizia. Anaitwa Sengo. Sijui unamfahamu? Vipi? Unamfahamu?
Wewe ni nani yake? Na mnafahamiana?
Ndiyo. Ni jamaa yangu. Ila tulipotezana muda mrefu sana. Sasa nimeambiwa anaishi mitaa hii.
Mara mwisho kuonana naye ni lini?
Ni muda mrefu sana. Kama miaka miwili iliyopita. Nilikuwa nahitaji kumuunganishia kazi maeneo ambayo ninayofanya kazi mimi. Lakini kwa bahati mbaya nikapoteza mawasiliano. Sasa hivi zimetoka tena nafasi. Ndio maana namtafuta.
Oh, usijali shemu. Sengo naishi naye kwangu. Sasa hivi alipata matatizo akahama kwake kwa muda.
Oh. Poleni sana. Kwa hiyo kwa sasa yuko wapi?
Kuna sehemu jana alienda, alipata kazi. Alitegemea kurudi jana ile ile. Ila kwa bahati mbaya hakufanikiwa kurudi.
Nitampataje?
Twende nyumbani ukamsubiri. Na kama akichelewa kurudi, basi ujue wapi pa kumtafutia.
Naona bado hajarudi. Ngoja nijaribu kumpigia simu.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you.
Hapatikani.
Ila wewe unaishi naye hapa?
Ndiyo. Ila nadhani mpaka jioni atakuwa akishafika.
Basi sawa. Nitajaribu kurudi jioni.
Samahani Shem. Tumeongea mengi ila sijakufahamu walau hata kwa jina.
Naitwa Kakoso.
Sawa. Karibu tena.
Samahani mara moja. Yule binti unamfahamu? Nahisi kama namfahamu hivi, anakaa mjini. Si tunaweza kuongozana naye? Maana anaonekana kama anaelekea mjini yule.
Haishi mjini, anaishi hapa hapa. Na hapo anaelekea nyumbani kwao.
Kwa huku unapotupeleka ndo njia ya kuelekea mjini, sio?
Shida nini hasa mpaka sasa hujapata mrejesho wa kile ulichoagiza?
Nadhani ni swala tu la mawasiliano na hapatikani kabisa. Mbaya zaidi, namba ya yule mwenzake sina.
Unahisi watakuwa wamefanikiwa kazi yako kama ulivyotarajia?
Hapo majibu ya moja kwa moja sina, ila nadhani watakaporudi ndio watakuwa na majibu rasmi.
Vipi kama wasiporudi, nini utafanya?
Nini unataka kumaanisha? Yaani wasirudi kwa sababu zipi?
Unahisi mtu aliyeenda kudili naye ni rahisi kama unavyodhani?
Nini maoni yako juu ya hili endapo wasiporudi?
Una kila sababu ya kwenda Itebula.
Yaani mimi niende tena Itebula? Niende nikafanye nini?
Utalazimika kwenda Itebula, ila utafikia Lugongoni B ili kuleta taarifa zaidi juu ya kile ulichokuwa unataka wakifanye.
Ila mbona Lugongoni B na Itebula sio mbali? Unahisi hawezi kupata taarifa zangu kuwa niko pale?
Unapaswa kuingia kwa siri na ufanye uchunguzi kwa siri pia.
Nisubirini hapa. Niliwaacha hapa nje. Sasa sijajua shida nini.
Hapa wamepakumbuka, ndio maana wameondoka.
Wanapakumbuka
Ndio.
kivipi?
Kuna kazi walipewa na Roki jana usiku, ila kabla hawajaifanya walikutana na kile walichokikuta.
Kuna haja ya kuwafuatilia na kuwekea kizuizi cha kutokufika mjini?
Hapana, haina haja.
Kwa nini?
Kakoso alishafahamu anapoishi huyo kijana, maana ndiye aliyehusika kwa upotevu wa ng'ombe.
Unahisi Kakoso anaweza kuipata hiyo ngonde?
Kwa nini sehemu ambayo tulipelekwa kwa ajili ya msaada wewe uliamua kunitoa kwa haraka? Sengo. Sengo. Sengo.
Nipo hapa.
Mbona umekaa kimya baada ya kukuuliza swali langu?
Sehemu ambayo tulipelekwa ilikuwa sio salama kabisa.
Kwa nini?
Bro, samani. Kaka. Samani mara moja. Mambo vipi ndugu yangu?
Ah, safi. Vipi kwema?
Ah, wala sio kwema kaka.
Shida nini?
Ah, nilikuwa naomba unielekeze njia ya kuelekea mjini, maana tuna matatizo sana.
Sawa. Mimi mwenyewe naelekea huko huko. Basi kama hamtojali, tunaweza kuongozana kwenda kupata gari hapo mbele.
Ah, baba sawa.
Kaifanya nyumbani kwa Loki.
Kazi gani hiyo?
Nimempa kirogwa ili akakihifadhi nyumbani kwa Loki. Kinaweza kusaidia kuivuta ngono nyumbani kwake popote ilipo.
Sidhani kama kinaweza kufanya kazi ikiwa hajajenga nyumbani kwake Msonge.
Kwa hiyo nimefanya makosa kufanya hivyo?
Hapana, ila jaribu kuwa na nishirikisha baadhi ya kila mambo.
Basi nitampa maelekezo nini afanye kabla ya kuweka kirogwa kwenye nyumba ya Loki.
Unadhani atakiweka vipi ikiwa hata kuingia ndani mkewe hamruhusu?
Kuna maelekezo nimempa.